Mursalin. Alhamdulillah, nashukuru ndugu yangu Abu Shuraim alikuja hapa na akaniangazia, na leo amenitembelea tena. Alhamdulillah, kuniletea ile amana iliyopatikana. Nashukuru sana, nimepokea amana kwa Abu Shuraim. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote walionichangia. Mwenyezi Mungu awabariki, awape kheri hapa duniani na kesho siku ya Kiyama ya Rabbil Alamin. Nashukuru sana, alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Maweni Mtondia, na tumerudi kwa ajili ya kuja kufikisha amana kwa mzee wetu Hassan. Nafikiri wa alaikum salam wa rahma. Asante, tushakaribia. Mzee wetu Hassan, nafikiri mnamkumbuka, ni yule yule mzee wetu ambaye tulikuja hapa hapa na tukaangazia ombi lake, na ombi lake ilikuwa ni capital ya kuweza kumwezesha yeye ili aweze kuendesha biashara yake au biashara zake mbili, biashara ya inaitwaje, Biashara ya kibanda chake hiki cha kuuza tomato.
Kibanda.
Ni namna ukiangalia utaona ni tomato mbili tatu, na kwa hivyo akaomba ili tuweze kumsaidia aweze kuweka stock hapa ya kuweza kuuza, ili kila anayekuja kununua anunue chakula, asinunue hakuna. Na pia biashara yake ya pili ni hii, ana kiwanda hiki alhamdulillah, lakini Pia hakina nguvu.
Angazie ndani.
Hakina nguvu kivipi? Hakina nguvu kwa sababu si sana watu kuja kutaka kusagiwa, kwa sababu hii inakuwa ni kwa season. Na mzee wetu akatutaka alal aqali achangishiwe alal aqali shilingi 50,000, na alhamdulillahi tulipoirusha ile video ndugu yetu kutoka Malindi akaweza kututumia shilingi 50,000 na hataki kutaja jina lake, na mwingine akatuma shilingi 25,000, lakini sina uhakika huyu kama pesa hiyo ni ya mzee wetu ama ni ya mambo mengine, kwa sababu hakusema, na nimejaribu kumpigia simu bado sijampata mpaka dakika hii, simu yake ni mteja. Lakini kwa vile kuwa nilipoirusha ile video ndio yeye naye alirusha hiyo 25,000, basi nikaona kuwa huenda ikawa pesa kama hiyo ni ya mzee wetu. Kwa hivyo tutawaambia mandugu zetu hao, Mwenyezi Mungu awabariki, na ndugu yetu mwingine akatuma 2,000. Kwa hivyo tuwaambia mandugu zetu hao wote waliweza kusikia ombi la mzee wetu Hassan, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillah, nashukuru ndugu yangu Abu Shuraim alikuja hapa na akaniangazia, na leo ame